Kanisa letu lina utaratibu wa kupanga kazi kwa miaka mitano mitano,
Our church has got the order to plan the work in 5 years term,
25 mpaka 30.
25 to 30th.
Tunahitaji uwezo wa Bwana,
We need the power of the Lord.
na Mungu ameahidi kuwa pamoja nasi.
And God has promised to be with us.
Na katika mafanikio
And in all success,
tuseme kama Samsoni aliyetubu
shall we say like the repented Samson, that all these
kwamba haya yote yamefanyika kwa uwezo wa mkono wako Bwana.
have been done by the power of your able hand, O Lord.
Unaposimama kuimbisha,
When you stand choristering,
sio kwa sababu ya uwezo wako,
it's not because of your power,
ni kwa sababu ya uwezo wa Bwana.
it's because of the power of the Lord.
Unapochaguliwa kuwa mkurugenzi,
When you are elected to be the director,
sio kwa sababu wewe umekuwa bora,
it's not that you are better than others, but God has chosen to be so.
lakini Mungu amependezwa iwe hivyo, na anataka kutumie katika kupromoti kazi yake.
He wants to use you to promote his work.
Na wewe mshiriki, Mungu anataka kutumia katika uinjilisti
And you, church member, God wants to use you in evangelism and pray for these leaders.
na kuwaombea hawa viongozi. Na mwisho yoyote,
And at the end of it all,
Mungu atuchukue katika ufalme wake.
may the Lord take us to his kingdom.